Leo nipo bize sana na wale watu ambao wana neno kwamba mtaachana. Hivi mpaka mtu anaachana na mpenzi wake, wewe ulimtafutia? Wewe ni mhusika wa nini kwenye mapenzi yetu? Tukiachana ni ugomvi kati yangu mimi na mpenzi wangu, sio sisi na wewe. Sasa wale ambao mtaachana, anajifanya kumposti sana, acha nimposti, ni wa kwangu, wewe huna, ndio maana huna wa kumposti. Ah, anajifanya nampenda sana, wanavaa tisheti sale sale, acha nivae naye, wewe huna wa kuvaa naye, ndio maana huvai naye. Nina imani ungekuwa na wewe naye wa kuvaa naye, ungemposti. Nisikilize nikwambie, sio wa kwanza sisi kuachana. Kama unaona kwamba tukiachana basi ni ile utaona kama umefaidi sana. Sisi sio wa kwanza kuachana na sisi sio wa kwanza kupendana. Walikuwepo akina Romeo, walikuwepo akina Juliet, alikuwepo Jack, alikuwepo Rosie. Itakuwa mimi na mwenzangu? Hapana. Ila tunapopendana inabidi ufurahie, umuombe Mungu basi na wewe upate nafasi kama ya kwetu kupendana, lakini sio kumuomba Mungu tuachane ili ucheke. Lakini unaweza ukacheka kwa sababu ni nafasi yako, au unaweza ukacheka kwa sababu ya kunionea wivu mimi, basi ninapendana na mtu. Kupendana ni bahati. Hanajifanya, hanajiona, mtaachana tu. Kipindi tunapendana hatukukwambia. Kwa kipindi tunaachana ni hiari yetu pia. Wewe umekuwa mpenzi mtazamaji tu. Kwa hiyo chunga sana unapomwambia mtu kwamba mtaachana. Chunga sana unapomwambia mtu sijui, kwa sababu kinywa kinaumba. Na wakati yale maneno yameumba, wewe unapata faida gani? Sisi tunapoachana, unajisikiaje moyoni mwako tunapoachana? Anamshonea shati, wanafanana, sio wanashona vitenge, wameandika majina, wanajifanya wanaenda Simba Day na Yanga Day, wanajifanya wao wanapendana, wanajifanya. Wewe unafaidika nini? Mwisho wa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Acha roho za hivi kwenye mahusiano ya watu. Watu wanapopendana, muombe Mungu. Mwambie Mungu, namuomba Vanessa wangu, namuomba Mungu Rotimi wangu, naomba na mimi Mungu unipe mwanaume anipende kama fulani. Sio waachane, hiyo ni roho. Tena kama una roho ya kusema kwamba wataachana, siku sio nyingi utakuwa mchawi. Kama umekuwa na roho ya kuomba fulani na fulani ambao wanapendana kabisa, maana maandiko yanaturuhusu kwamba tuwe na upendo, ile wewe unafanya chachu, yani unachochea huku na huku huku na huku ili waachane. Nakwambia chunga sana, utakapozeeka utakuwa mchawi. Yaani ukiona mtu anaanza kuambia watu wataachana, huyo hatakapozeeka usikae karibu naye, usipange karibu naye, hatakuwa mchawi. Yangu ni hayo, naitwa Kaisiki Actress. Usinichoshe nisikuchoshe. Asante. Usisahau subscribe my page. Usisahau kusubscribe kwenye page yangu ya Kaisiki wenu. Asante.